Na karibu Teachkrest. Mimi ni nahodha wako Bi Kerubo. Nataka tuangalie dondoo moja kutoka tamthilia Bembea ya Maisha, na dondoo ya siku ni ninavaa vizuri na kujivisha tabasamu, ila ndani viraka na huzuni tele. Ninavaa vizuri na kujivisha tabasamu, ila ndani viraka na huzuni tele. Moja, weka dondoo hili kwenye muktadha wake. Haya, muktadha ni maneno ya Bunju, anamwambia Neema. Wako nyumbani kwao sebuleni na ni wakati wa asubuhi. Naam, na kinachotokea ni kwamba Neema alikuwa amemuitisha Bunju vihela ili aweze kugharamia matibabu ya mamake. Na basi wakawa na mgogoro kutokana na ile hali ngumu ya maisha. Bunju alikuwa ameweza kumwachia Neema uhuru, lakini naye Neema yasema kwamba anaomba tu, alafu huenda angelipa mwisho wa mwezi. Haya, swali la pili, tambua tamathali ya usemi katika dondoo hili. Kuna kinaya kwamba mtu anavaa vizuri na kujivisha tabasamu, ila ndani ni viraka na huzuni tele. Pia ni kweli kinzani kwamba you don't have to look like your problems, eh? Pia ni jazanda. Vile viraka ni changamoto ambazo Bunju alikuwa anapitia, haswa changamoto za kiuchumi. Jambo lingine, eleza sifa mbili za msemewa wa maneno haya kwa mujibu wa dondoo hili. Msemewa ni Neema. Sifa zinazojitokeza ni kwamba ni mdadisi anayethamini ndoa yao, ndiposa anajaribu kueleza lilokuwa pale. Pia ni mwenye mapenzi ya dhati kwa wazazi wake, ndiposa anaweza kuwasaidia kwa mambo anuwai. Pia ni msomi, amesoma. Haya, swali la mwisho, eleza mambo sita yanayomjaza msemaji kwa viraka na huzuni. Changamoto ama huzuni ni zinazomfanya Bunju asiwe na furaha ni madeni aliyonayo. Pili, kwa mfano ana madeni na anasema kwamba si vyema ukitangazia kila mja, hivyo inabidi kwamba ayazike maafa yake moyoni. Jambo lingine ni kwamba ana majukumu ya kuwalipia wanawe karo, haswa Mina ambaye alikuwa amechukuliwa shule ya bweni. Pia tunaona ana changamoto pale ambapo hajawa na muda mwingi wa kuwa na mwana ambaye ni Lemi ambaye yuko pale nyumbani, ili amchukue angalau ka out. Haya, jambo lingine ni kwamba ana huzuni kwa kuwa Neema anahitaji kupigwa jeki ili kumpeleka mamake, ilhali hizo pesa hana kwa sasa. Ndiposa inambidi aweze kwenda kukopa kwa rafiki ambaye aliweza kusoma naye. Pia ingine anahisi kwamba mkewe hamuheshimu siku hizi, ndiposa anafanya mambo yake bila kumuhusisha. Ndiposa anauliza, hivyo mambo yangu tu yanaingilia pale napofika kwa vihela. Ukiangalia ukurasa 50 anauliza, mlinishirikisha au mimi ni sanamu tu hapa? Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanamtia viraka kwa sababu anaona kwamba ni kama amedharauliwa, ndiposa ahusishwe. Pia anakosoa wazazi wake kupitia mauti. Hilo ni Jambo linaloleta huzuni. Na tunaambiwa kwamba aliweza kulelewa na nduguye. Pia nahisi kwamba Neema anamdekeza sana Alemi. Ndo kalale kababa. Nataka baba generation. Naye akiulizwa mtoto alifanya vipi, alipanda alama na akashuka nambari. Jambo ambalo Bunju haelekei kulifurahia. Ingine ni kwamba mkewe alipata ajali mbaya akahitajika kuwaita na kugharamia the Flying Doctors. Haya ni baadhi ya mambo ambayo iliweza kumtia huzuni na viraka. Na je, anatatuliwa kwa kiasi fulani? Tunaona mtu kama Neema akimvumilia na hata kuomba msamaha baadhi ya hela ambazo alikuwa akiomba na Neema ili kugharamia pesa za mama mkwe, yaani Sara, kule hospitali aliweza kuzipata. Kufikia hapo, nimekuwa na odha wako Bi Kerubo, hadi wakati mwingine, kwa heri.